Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Tayari kunazo baadhi ya siri ambazo zimeshaanza kufichuka kuhusiana na hili sakata ambalo linazidi kutrend huko nchini Equatorial Guinea. In case you don't know, huyu mwamba kuna kitu kimoja ambacho amekifanya ambacho kinawashangaza watu wengi. Najua this time around sio story kuhusiana kwamba kunazo video 400 za wanawake 400 wakiwa na mwamba mmoja katika nyakati tofauti tofauti, muda tofauti tofauti, na akiwa nao faragha. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni issue ambayo inahusiana na huyu mwamba ambaye kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi anafahamika kama Baltasar Ebang, ambazo zinamhusisha huyu mwamba kuweza katika hizo video 400 kunao video moja ambayo inamhusisha yeye pamoja akiwa na mke wa mjomba wake, lakini pia huyo mke wa mjomba wake alikuwa ni mjamzito. Nataka nikusogeze na kila kitu vile ambavyo kimezidi ku happen. Mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo tumeweka tukia unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kugonga vichwa vya habari duniani, as I told you before, ni hizo video 400 ambazo zimeweza kuvuja na zimevuja kutokana na vyanzo vya huyu mwamba ambavyo alikuwa akivitumia kurekodia video hizo akiwa faragha, most especially ofisini kwake na sehemu za fukwe pamoja na hotelini, kuwa vimeshikiliwa na mamlaka za ulinzi na usalama, huku zikimchunguza kwenye ubadhirifu wa fedha ambao ameufanya akiwa kama mkurugenzi wa taasisi moja kubwa ya kifedha huko nchini Equatorial Guinea. Sasa katika uchunguzi huo ndio umesababisha mpaka hizo video zimeweza kwenda viral mpaka this time around tayari tukasema ugali umeshamwagika kutokana kwamba watu wengi tayari wamesha zianza kuzizungumzia na zina trend sana, most especially ndani ya mipaka 254 Bongo Tanzania, 256 Kenya, I mean Uganda na 254 Kenya. Zimekuwa ni video ambazo zimekwenda viral sana, most especially katika mtandao wa X, zamani Twitter, na sehemu za Telegram na sehemu tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wanajiuliza huyu mwamba alifikiria nini na lengo lake lilikuwa ni nini kutoka na wanawake wa mawaziri, mashemeji zake, lakini pia watu wake wa karibu na wake wa wajomba zake, lakini alikuwa akiwachukua video kama ushahidi na hizo video tayari zimeweza kuvuja. Serikali ilichokifanya ni kwamba itampima huyu mwamba kuona kama alikuwa ana magonjwa ya ngono, lakini akikutwa kwamba aliwaambukiza magonjwa ya ngono kimakusudi hawa watu 400 ambao wameshiriki nao amri ya sita, kuvunja amri ya sita katika nyakati tofauti tofauti na most especially ofisini kwake, na huko akiwa anachukua ushahidi wa video, pengine hatua za kisheria kali zitaweza kuchukuliwa. Lakini pia serikali nchini Equatorial Guinea tayari imetangaza kuwafukuza kazi wale watu wote ambao wameonekana kujihusisha na kuvunja amri ya sita wakiwa na huyo mwamba katika ofisi za umma huko nchini Equatorial Guinea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kutrend na kumake headline tofauti tofauti, most especially this time around katika mitandao ya kijamii. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na mtu mzima Baltasar Ebang Engonga aliyekuwa ni mkurugenzi wa taasisi moja kubwa ya kifedha, taasisi ya umma huko nchini Equatorial Guinea, tayari yuko nyuma ya nondo, na sababu ambayo amemweka nyuma ya nondo si sakata hili, ili sakata limekuja baadaye kuwa amekamatwa kutokana na kutumia vibaya ofisi za serikali ikiwemo ubadhirifu wa fedha, na alikamatwa tangia April mwaka huu. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba familia yake pamoja na ndugu zake wa karibu huyu mwamba tayari wamepewa ulinzi kuhakikisha wale watu ambao wake zao pamoja na ndugu zao wameonekana kwenye video hizo za faragha za mtu mzima Baltasar wasije wakaleta fujo. Kwa hiyo tayari familia yake, mke wake pamoja na watoto wake sita wamepewa ulinzi, na mpaka this time around ni issue ambayo inazidi kutengeneza vichwa vingi vya habari hapa duniani. Why you get to know, I got no more to say, but what I can tell you, thank you for watching everything. If you got comment, don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business, na najifeel more energetic and motivated to be here. Kama Ambavyo nimekuwa nikifahamu from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I get to know, I don't know what to say na sign out. Boom shakalaka.